Likolo ya ngomba na kita te kino nazwa eyano. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa dada we. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa mama we. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa dada we. Jambo mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Mawazo Nenju Corinne. Napenda kuwatangazia kwamba 11 December tutakuwa tunaweka video out inaitwa Never Give Up. So nataka kuwaambia msikose kusubscribe, kuweka comment na kushare na watu wengine.
Maisha ni kila siku, mara nyingi tumekata tamaa, tumekata tumaini.
Sisi ni waimbaji wa Injili, tunapenda mtu support. So na Mungu awabariki.
Yeah. Oh, kolela.
Ay, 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 ay. Mungu atajibu.
Usikate tamaa, Mungu yupo kwa ajili yako.
Another day, another nation. Tuko live na maisha. Ni B-NEW Show ambayo tunaendelea kuletea news mbalimbali. So sijawacha mbali, nimepiga paa kidogo, nimetembea mbali kidogo, nimejikuta nimeangukia kwenye gospel. So msijali sana, nimekaa katikati ya dada hawa wawili, dada ambao wapo vizuri katika uimbaji. Na imani ya kwamba hata na wewe utakuja kuenjoy utakapopata kusikia nyimbo zao, kazi zao ambao wanazozifanya, utakuja kuenjoy sana, utakuja kufurahia. So nikukumbusha kitu kimoja, wewe ambao hujatufanyia like, comment and subscribe, usichelewe sana, gusa pale. Jina langu ni Nifa Shexila, presenter, nakuletea movie, director nakuletea movie, nakuletea vitu vingi sana, nakufanyia interview mbalimbali. Ukitaka unaandika B-NEW Show utapata interview ambazo najitahidi kuzirusha. So usikae hata kidogo mbali na sisi, na kabla mimi sijakuchosha, itabidi nifanye utambulisho kidogo nao madada zangu ili tuweze kujua ni wakina nani, wanafanya vitu gani, Tuwaite wakina nani, majina yao. Nadhani kwamba kila mtu hapo ana haswa sana kujua sasa wanaitwa majina gani. Ndio kitu cha kwanza ambacho mtakuja kukipata. Watajitambulisha, tutajua majina yao, alafu baadaye tutajua kazi ambazo wanazozifanya. So sitaki nikuchoshe sana, nataka niende kwanza kufanya utambulisho. Karibu sana, usio mbali na mimi. Habari gani dada?
Ni nzuri, namshukuru Mungu niko vizuri.
Asante sana. Nitapenda kufahamu jina lako.
Kwa jina mimi naitwa Mawazo Nenju Corinne. So mimi ni mwimbaji wa Injili na mpenda Yesu sana.
Amina sana. Habari gani dada?
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama.
Asante. Nitapenda kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Rachel Zabibu Nenjo, nampenda Yesu Kristo na mimi ni mwimbaji.
Asante sana. Nadhani kama ambavyo umesikia, mmoja anaitwa Mawazo, mwingine anaitwa Rachel. So ni waimbaji wa Injili. Nadhani kama mmejitahidi kusikia ambavyo wamekuja kujitambulisha. So mimi nataka nianze interview nao kwa sababu mimi pia siwafahamu, lakini nitataka kufahamu vingi sana kupitia wao, kama ambavyo na wewe unasubiria kufahamu vingi sana. So karibu sasa tuanze interview yetu ili uweze kufahamu wanafanya vitu gani. Nimesikia kidogo unadokeza kuhusu uimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
So wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ukisema mwimbaji wa nyimbo za Injili, useme ni mtu ambaye anaimba nyimbo za Mungu. So kwa mimi nimeanza kuimba ningali mtoto mdogo sana. So nimependa kuimba hivyo kwa sababu ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia. So namshukuru Mungu kwa hilo.
Umeanza kuimba tangia lini, Rachel?
Sisi tumeanza kuimba tokea tukingaliki watoto wadogo. Niseme tu ni kipaji ambacho tumezaliwa nacho katika nyumba yetu, maana sio sisi tu ndo tunaimba, yaani ni kama familia yote inaimba, unaona. So tumeanza kuimba tokea tukingaliki watoto wadogo sana, na hadi hivi bado tunaendelea na kazi ya Mungu.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Nyinyi uimbaji mnauchukuliaje?
Uimbaji nauchukulia kama ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Ya, wengine wanachukulia ni kama fani moja hivi, like tufanye watu watuone, lakini sisi tunachukulia ni kitu ambacho ni sijui naweza nikasemaje ili watu waweze kunielewa, lakini ninakichukulia ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu ya kiroho.
Ya kiroho.
Je, nyinyi mnaimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu au mnaimba kwa ajili ya kupata pesa?
Sisi tunaimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sisi hatuimbi sababu ya hela, hapana. Yeah.
Asante sana. So, nitakuja kidogo, nitataka kufahamu. Mmesema kwamba mmeanza kuimba tangia utotoni. Ndio mimi hicho nakielewa. So, huko tangia utotoni mlikuwa mnaimba, mnatoa nyimbo au mlikuwa mnaimba tu zile za kanisa?
Tokea utotoni tulikuwa tunaimba tu nyimbo za kanisa, tupo kwayani tunaimba ya vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa wakati tulipofika huku Canada, tukawa watu ambao wanafanya vitu vyetu. Yeah.
Kwenye pita pita zangu nimeweza kukutana na video fulani ambayo ilikuwa inasema kwamba mnaandaa coming soon, ambaye mnasema kwamba ni video yenu ambayo itakuja, ni nyimbo ambayo mmeitengeneza itakuja kutoka tarehe 26 kama sijakosea.
Yeah.
So, nyimbo inabeba ujumbe gani?
Tunaweza tukasema wimbo unabeba ujumbe ya kwamba usikate tamaa, never give up, usikate tamaa kwa sababu watu wengi wana matatizo. Watu wengi wanaingia katika matatizo sana, wanakata tamaa, ukipata shida, utaona naenda kwa mganga, so hawezi kumkimbilia Mungu. Labda kama iko naomba Mungu sana na Mungu amjibie kwa kipindi kile ambacho anachokiomba, utakuta mtu anakata tamaa pale. Lakini mimi naweza kukuambia kwamba usikate tamaa ndo ujumbe katika wimbo.
Mara nyingi tunasema kwamba waimbaji ni kilio cha jamii. Na huenda mwimbaji anavyoviimba tunaweza tukasema kama kuna 100% tunaweza tukapata hata 20 au 25 ambayo inaendana na maisha yake ya kawaida. Je, tutegemea kwamba ndani ya nyimbo ambayo mlioimba huenda kuna kipande cha maisha cha kwenu ambacho kabisa live maisha ambayo style mliwahi kuyapitia yamo ndani ya ile nyimbo?
Yeah.
Yeah, yapo. Maana ya hata na mimi pia ni binadamu, ninapitia katika matatizo na kuna muda ninakata tamaa, unaona?
Okay.
Lakini tumekaa chini tukaona no, acha tuimbe wimbo huu ili kuhimiza wengine kwa yale tulioyaona, acha tuimbe wimbo huu ili tupate kuhimiza wengine katika wimbo huo, na ndio maana tumeweka hiyo wimbo usikate tamaa, maana sote tunakata tamaa, lakini tunajua kimbilio letu ni kwa Yesu Kristo tu.
Mungu ya.
Yeah.
Je, unaweza ukatuambia kitu gani labda kishawahi kutokea kwenye maisha yenu mpaka mkakata tamaa?
Ya mimi naweza nikajibia hiyo.
Thanks sana.
Ya mimi nitajibia swali hiyo. Ya kuna wakati unaomba Mungu, ninaomba maombi, najikuta yani sina dhambi, mimi natubu kila siku, yani ninaomba msamaha, yani sina, yani najiona kiroho niko salama, na nikiwa nikiomba Mungu naona maombi ina take long time, unaona, inakawia kujibiwa.
Inakawia.
Hapo hivyo mimi huwa nakata tamaa, nilikuwa nikikata tamaa sana, mambo kama hayo, lakini wimbo huu umenihimiza sana katika maisha yangu ya kiroho.
Je, mmetoa nyimbo yenu mkaita Never Give Up.
Ndio.
Ni mara kwanza mnaimba nyimbo, mnafanya video au kuna video zingine ambazo zipo kwenye channel yenu?
Exactly. Kuna video tatu ambazo tulizitumika hapo awali. So ziko kwenye channel yetu ya Hosanna Music.
Aha, umesema Hosanna Music. Hapo hapo nimekumbuka ndani ya video niliona kwamba kama ni sijui Hosanna Bands.
Yeah.
Hosanna Band.
Yeah. Kwa nini Hosanna Bands?
Kwa nini Hosanna Band?
Kwa sababu mimi hapa ninawaona mpo wawili.
Yeah.
Okay.
So na najua kwamba mkisema band huenda mko zaidi ya wawili. Najua hata watu wawili ni band, mko watu wengi sana.
Watatu wanne.
So kwa nini nyinyi wawili?
Yeah.
Mimi sisi tunaweza kukujibia kwamba kwa bendi haimaanishi eti ni watu wengi sana. Mnaweza atakuwa watu watano, wa sita, za watatu. Hiyo hivyo ni bendi. Yeah.
Okay, kwa nini mliita Hosanna?
Ana, okay.
Yeah, tuliita Hosanna Music sababu mbeleni wakati tulipoingia Canada walikuwa wanatuita trio ya watu watatu.
Trio, okay.
Tukaona no, trio ya watu watatu inafunga milango ya watu wengine kuingia kwenye kundi.
Exactly.
Na sasa tukaona no, acha tutie Hosanna Music sababu milango ifunguke, watu wengine wapate kuja kuingia. Yeah. Lakini kwa sasa tunafanya tu ni kama yeah, kama tu sisi watatu tu, hatujapata wengine, lakini mwingine akitaka kujiunga, yeah, yupo tayari, yupo karibu, tunamkaribisha.
Anaweza kuja.
Yeah.
Guys, mnakaribishwa kujiunga na wao ndani ya Hosanna Band.
Yeah.
So nataka kufahamu, umesema kwamba kuna nyimbo nyingine ambazo mshazifanya. Kwa haraka haraka zitakuwa ni nyimbo ngapi?
Ni nyimbo tatu. Kwa haraka haraka zote na zote?
Ambazo tayari zipo kwenye channel yenu.
Kwenye okay. Kwa haraka haraka ni nyimbo tatu na hii ndo wimbo wa nne.
Hii ndio itaeneza wimbo wa nne.
Yeah.
Ah, kumbe mnaendelea.
Yeah. Of course.
Thanks. Thanks sana.
Yeah.
Guys, msisite kwenda kuwafuatilia, ni Hosanna Band.
Ndio.
Wewe ambao hujafanya subscribe, unataka kupata ujumbe mzuri ambao unabebewa ndani ya hizo nyimbo, inabidi ujikaze uende ukasikilize. Nitapenda kufahamu hizo nyimbo tatu ambazo tayari ziko kwenye channel, majina zile nyimbo ni majina gani?
Okay.
Kwa sababu huenda kuna mtu ambaye anatufuatilia atapenda kwenda ataandika Hosanna Band, itamshinda kuandika, akapenda aandike jina la wimbo ili iwe rahisi kufanya nini kupata ile channel yenu.
Kuziona. Ndio. Ndio. Ukiandika Yesu haki yetu utapata, and ukiandika Njiki Choa ni wimbo wa Kibembe utapata. Ukiandika Nara Nara tulimba Nara cover ya Kibembe, so utapata.
Oh, guys, nadhani mmesikia majina nyimbo na nyingine. Yaani mkitaka unasema kwamba okay, tumetoa hii nyimbo, tunapanga nyingine nyimbo tutaitoa wakati huu hapa.
Ndio.
Nyinyi mnatoa wimbo mkizingatia nyakati gani?
Na tunaweza tukakujibu kwamba tunaweza kutoa wimbo after one year, aidha one month.
Okay. Okay.
Labda tunaweza huu mwezi tunatoa wimbo, lakini mwezi mwingine hatuwezi toa, labda mwezi mwingine.
Okay.
Yaani tunapitisha.
Watawakumbuka sana.
Yeah, watu wanaweza kutukumbuka sana kwa sababu naweza nikasema ukiwa unatoa nyimbo kila siku, like unapitishwa wiki unatoa wimbo hivyo, hata mashabiki nao watakuchoka.
Okay.
Lakini ukianza kupitisha like nani miezi mitatu aidha mwaka mmoja utoe wimbo, unajiprepare, so inaweza kuwa mzuri sana. Ndo gisi programu yetu iko.
Mlisemea kwamba watu ambao wanahitaji kujiunga na kundi, na bendi lenu wanakaribishwa. Vitu gani ambavyo ni vya kuzingatia ukitaka kuingia kwenye bendi lenu?
Kitu cha kwanza kuingia kwenye bendi yetu, uwe Mkristo first, and second, mgroup ya mkosagi ma condition. Yeah, ufate condition za group.
Okay.
Yeah.
Na kitu kinaweza kuongezea, na kitu kingine, unaona kama ukipenda kuingia kwenye group, uwe wa kwanza kuomba Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Unaomba Mungu na kufunga pia, and then usiwe mtu wa kuvaa vibaya, utakuta wengine wameniji ya
Okay.
Nilishie pa.
umu like hivi, hapana, like ma pantalo, tunaweza kusema suruali, vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Maki watu ambao tunapiga dishire kama sisi hatuwezi kuingia. Watu kama sisi hivi yani tuwasahau.
Hapana, wewe unavaa mzuri, uko good, uko good.
Okay.
So kuvaa mzuri ni kusitiri mwili wako uwe mzuri.
Okay. Ah, okay.
Hivyo.
Yeah, maana
That's good. Umesema kwamba kuna condition ambazo inabidi waziendee. Kwa mfano zitakuwa ni condition gani?
condition ya kwanza uwe mwombaji, sababu kila kundi au kundi ya Kikristo inabebwa na uombaji. Kama hauombi Mungu, so kundi haiwezi ikaendelea mbele. So condition ya kwanza, uwe mtu ambaye unapenda kuomba, uwe mtu ambaye unafunga sana.
Okay. Okay.
Condition ya pili, sababu tunafanya kitu ambacho kinaonekana kwa watu na kitu ambacho ni huduma ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Ndio.
Hata Mwenendo wetu huwa unaonekana kuwa ni mwenendo mzuri katika macho ya watu na macho ya Mungu.
Asante sana. So guys, tunaendelea kupiga story. Mimi sasa nataka mimi napendaga kuonja sana chakula kabla hakijawiva.
Ndio.
Ili nijue kwamba wameweka ladha gani kwenye chakula. So mimi nataka niwaombe wanifanyie kidogo akapela. So nitapenda wanifanyie akapela, alafu mimi nitaomba wanifanyie akapela kabisa kwenye hii tarehe 26, kwenye wimbo ambao wanaanza kutupigia kwenye tarehe 26, watuwekee akapela kidogo ili na nyinyi mpate kufanya nini, kuenjoy kabla hamjasikiliza wimbo wote. Najua ndo mtakuwa na shauku sana ya kwenda kuangalia ule wimbo, kutaka kujua kwamba sasa yanayofuatilia yanayofuata itakuwaje.
Okay.
So mimi kabisa mtanisamehe sana kama nitakuwa nimewasumbua kuomba akapela.
That's okay.
So mimi nitapenda niombe akapela ya huyu wimbo Never Give Up ili kila mtu apaswe. Sitakuwa nimewakosea, so mtanisamehe sana lakini
Yeah. Likolo ya ngomba na kitate kino nazwa eyano. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa dada we. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa mama we. Never give up, life is not that easy. Usikate tamaa, usikate tamaa dada we. Niachana hapo.
thanks sana. Na imani ya kwamba utakuwa umeenjoy sana kusikia akapela kama hizi. Mimi mara kwanza kufanyisha akapela, I say nimeenjoy sana. Nadhani wewe mwenyewe uliona jinsi nilivyokuwa nashindwa kucheka kwa sababu nilikuwa nitakuja kukata ladha hapa. So nilisikia furaha inanijaa huko, ni kidogo nianze kuneneshwa hapa mzee. Usiniulize sana. So nimesikia kidogo kwenye wimbo. Mnaimba vizuri sana. Masauti, kwanza niseme kwanza hongera sana kwa upande wa masauti.
Asante.
Nasikia jamani mpo sawa. Mimi hapa hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana kwa hilo.
Asante, asante.
Hongereni sana. So nyinyi mnapata ugumu gani katika uandishi?
Asante.
Katika uandishi dada anaweza akachangia hapo.
Katika uandishi wa nyimbo tunapata ugumu sana kwa sababu unaweza kupata sauti ya kutia hapa, so aiza maneno ya kutia hapa, lakini inaweza kuwa challenge kidogo kwa sababu unaweza kupata maneno mengi sana, lakini sio kila neno ambalo utatia na sio kila neno ambalo linaweza kupendeza like hivyo. So katika uandishi mtu anakuwa anachukua maneno ambayo yatakuwa na nguvu kidogo. Yeah.
Kitu gani ambacho mnachokizingatia mnapoanza kuandika nyimbo yenu? Kitu gani ambacho mnasema kwamba hapa inabidi tuzingatie vitu kama hivi hapa? Mnazingatia vitu gani mkiwa mnaanza kuandika wimbo?
Unaweza kujua
Ya kitu cha kwanza unaangalia maneno kama jinsi unavyotaka kuimba, kama maneno ambayo umeyaweka kama yanaendana na ya, unaona tena?
I understand.
Yeah, kama yanaendana. So unaweza ukatia maneno haya na maneno haya, so yasije yakaja yakawa sambamba kivile, unaona?
Okay.
So hicho kwanza ni kitu cha kwanza cha kuzingatia wakati unatunga wimbo. Kitu kingine unaangalia melody.
Okay.
melody.
Yeah, kama melody yenyewe unataka kuimba kama kweli kweli inaendana na yale maneno ambayo unatia pale.
Melody.
Okay.
Yeah. Kitu kingine, yeah.
Oh, thanks sana. Mimi nataka kujua kitu. Je, mnapotaka kuandika wimbo, mnaandikia pamoja kwenye kundi au mna mtu mmoja au watu wawili ambayo wanakaa ndo wanaandika ule wimbo?
Sometimes tunaikaa like mimi na dada yangu.
Okay.
Yeah, tuna compose. Ingine ya kaka yetu anatusaidia.
Okay.
Yeah, mambo kama hayo.
Maana mna vipaji pia hata vya uandishi.
Yeah, Mungu anatusaidia sana kwa hilo.
Jamani, hongereni sana.
Amen, amen.
Hongereni sana kwa sababu unajua kwamba kuandika wimbo sio kitu ambacho ni rahisi, ni kitu ambacho kina nguvu yake, kwa sababu kinaomba mawazo mengi, kufikiria mbali, kuumiza kichwa sana, kwa sababu mimi naelewa uandishi kama sio rahisi kabisa.
Yeah, sio rahisi kivile, yeah. Yeah. Yeah, na inaomba msaada tena kwa watu wengine.
So mimi nataka kujua ni changamoto gani ambayo inakuja kuwatokea sasa wakati mmemaliza kuandika ule wimbo, Alafu mnawafikisha katikati ya bendi. So huenda kwenye bendi kuna watu ambao wanasemaga kwamba mimi huu wimbo kabisa sioni kwamba unaenda kufikisha ujumbe mzuri. Mnapata wakati gani sasa wakati wanawaambia kwamba hiyo nyimbo ambayo mnataka kufundisha kwenye bendi, watu mkaona kwamba watu wenyewe ambao mnataka kuwafundisha ule wimbo hawaupendi, nyinyi mnapata ugumu gani?
Ugumu unakuwa pale ambapo watu wanakataa, na sidhani kama watu wanaweza kukataa wimbo kwa sababu nyimbo za Mungu huwa ni nyimbo ambazo hazikataliwi, zote ni nzuri.
Okay. Okay.
So naweza nikasema hatupati ugumu wowote ule kama mtu anasema huu wimbo sijui nini na nini, sijui hivi na hivi. Okay, tunamwangalia tu like hivyo. Hatuwezi kusema kama tuna ugumu fulani ambao tunaupata.
Okay. Mimi nikisema hivyo nataka kumaanisha nini? Unajua najua kwamba uandishi wa wimbo mnaandika kwa wakati. Mnajua kwamba okay, kama kwa mfano msimu huu tukiangalia watu wanapenda vitu hivi na hivi na hivi na hivi, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So sisi ujumbe wetu tunataka kufika ni huu hapa, unaelewa? So wana sasa nyinyi mkaona kwamba okay, sisi tukiandika hii nyimbo iende hivi tutakuwa tumefikisha ujumbe. Lakini sasa mkifikisha ndani ya bendi, wale wa ndani ya bendi wakasema kwamba no, sidhani ya kwamba wimbo utakuwa ni mzuri.
Tunaweza tukaacha kwa sababu kama ni band na kama kuna watu ambao wanasema no, hatuwezi huu wimbo hatuwezi fanya hivi, kama ni watu wanne watano na wewe ni mtu mmoja. So unaweza ukaacha tu kwa sababu kila wazo huwa linakubalika.
Thanks sana. Nakumbuka kwamba mliniambia huko nyuma, mkaniambia kwamba mlianza kundi mkiwa mko watu watatu.
Mhm.
Mlikuwa watatu na mwingine alikuwa ni nani kwa mfano?
Alikuwa kaka yetu mkubwa. Yeah, anabaki Winnipeg.
Okay, alikuwa kaka yenu mkubwa. So mimi nataka kujua kwa sababu najua kwamba kuongoza haswa mambo ya bendi kuna vikwazo vingi sana, kuna ugumu mwingi sana.
Yeah, of course.
Huenda mnaweza mkapanga kwamba leo ni maandalizi fulani asije au akaja amechelewa, si respect fanya nini. Nyinyi inapotokea mambo kama hayo mnafanya kitu gani?
Kama rudilia kwanza swali lako.
Nasema kwamba ndani ya bendi kunakuwa kuna vikwazo vingi sana au tuseme majaribu mengi sana, kwa sababu huenda mkapanga kwamba okay, mida fulani ni mida ya kuandaa wimbo au ni mida ya kutoa kwenda kufanya video, kakuta sasa mtu fulani hajaja, amechelewa, mmoja hajaja, mwingine amechelewa kabisa, amefika mida imeenda, mshaanza hata kushuti.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Nyinyi mnapata ugumu gani hapo?
Ugumu tunaupata kwa sababu ukiona mnaandaa kitu na mtu fulani tena anatoka naenda, kwa sababu tunapata ugumu kwa sababu kama video ina watu ambao wana motivate, yani wana motive, yes.
Motivate. Okay, motivation.
So inakuwa vizuri sana. Sasa kama ule mtu ambaye hayupo inatuletea ugumu fulani hivi, lakini haiwezi ikatu stop sisi tusifanye ile video.
Okay.
Yeah.
Tunakuwa tunaendelea tu kufanya. Yeah.
Changamoto gani ambazo zinazowatokea mkiwa mko studio kutengeneza audio?
Oh, changamoto ni nyingi sana.
Mm.
Yeah, sababu wakati sometimes unaenda ingiza sauti, mara sauti haijatoka vizuri, mara rudia hapa, mara no.
Mm.
Neno hili halikuenda vizuri hapa, so inaleta challenge na tena wakati unaingia studio unafanyia kwenye masaa, unaona mambo haya yakitokea, unaona, unaangalia angalia saa zangu zinaisha, sababu unalipia kwenye saa.
Yeah.
Yeah.
Je, hiyo hapo ikitokea inawakata nguvu?
Amna.
Mm-mm.
No, tunaendelea tu.
Hapana. Tunaendelea.
Okay, mmekutana na vijana watatu kama sisi.
Mhm.
So sisi sasa we don't care na uimbaji wenu. Unaelewa? Alafu tunakuja tunakuta mpo mnaimba, alafu tunaambia kwamba mnapoteza time yenu.
Mhm.
Achane na uimbaji, mnakosa kazi za kufanya. Mnaweza mkatuambia kitu gani?
Mm.
Sababu mtu anajua thamani ya kitu ambacho amepewa na Mungu. Sababu watu wale hawajui thamani ya kitu ambacho nimepewa na Mungu, ndio maana wanasema vile.
Okay. Okay.
Lakini mimi ambaye ninayejua thamani ya kipaji ambacho nimepewa na Mungu, yeah, nitazidi kuendelea na kazi yangu ambayo nimepewa, wala siwezi nikajali na maneno yao.
Yeah, kwanza, yeah, mimi sisi kama sisi, kwanza mtu akiniambia hivyo, oh, nyinyi sijui hivi na hivi, oh, simjibu.
Thanks sana. Okay.
Naona kama kawaida tu kwa sababu mtu hakuagi na apendwa na watu wote.
Kama kawaida, okay. Okay.
Hapana, sio kila mtu ambaye atakupenda.
Okay.
Kama mtu akiongea hivyo tu, inakuwa inauma hivyo kwa sababu unafanya kazi alafu ni kazi ngumu. Hii kazi ya uimbaji ni kama kazi nyingine tu.
Okay.
Lakini so ule mtu anakuchukulia tu poa poa vile. So hiyo ni changamoto pia ambazo tunakutana nazo na haiwezi ikatukatisha tamaa, yeah, kwa kuendelea na kazi ya Mungu.
Okay. Okay. Hili itakuwa ni kama swali langu la mwisho kabisa.
Okay.
So, imetokea umeenda umeingiza masauti, mmemaliza kila kitu kwenye wimbo. So, tuseme kwa mfano inabakia ni kazi ya producer. So halafu mwimbaji mmoja wenu amesema kwamba mimi sijapenda jinsi nilivyoimba siku ile, sijapenda sauti yangu.
Yeah.
Nyinyi mnafanya kitu gani?
Tunarudia tena.
Yeah.
Oh, tunarudia.
Thanks sana. Thanks sana for your time. Yo, nataka kufahamu kitu kingine hapa. So, kama sijakosea, nyinyi mnapofanya uimbaji, kwa sababu najua kwamba kuna uimbaji aina mbili.
Aha.
Ndio.
Ndio mshanijibu kwamba nyinyi mnafikisha ujumbe, hamuimbi kwa sababu ya pesa. So, mtu akisema kwamba mimi natangaza injili, nyinyi mnaelewa kitu gani?
Mtu akisema mimi natangaza injili, tunaelewa na anaimba, aidha anahubiri, aidha ana sijui naweza nikaongea kingine kitu gani, lakini hivyo labda anaweza kuwa na cha kuongezea Zabibu.
Yeah, exactly. Unacho?
Ya, mtu akisema anatangaza injili, sababu injili muna vitu vingi, sio tu kuimba.
Exactly.
Ya. Kwenye injili kuna kuimba, kuna kuhubiri na kuna kufanya kazi nyingine kanisani. Ya, so injili ina vitu vingi. Na hata injili, hata kwa mwenendo wako ni injili nyingine, unaona? Sababu wanakuambia tutatambulika kwa matendo yetu. Yaani matendo yako yatakushuhudia kama wewe ni Mkristo. Na matendo yako, ukiwa na matendo mazuri, unafanya injili kwa watu wengine. Sababu sio neno tu ndo inaokoa watu, hata matendo yako yanaweza yakaokoa mtu mwingine. Hiyo ingine ni injili.
Okay. Faida gani ambayo mmeshagawahi kuipata tangia mnaanza kuimba?
Faida gani? Tangia tuanze kuimba
Kitu gani ambacho mshakifaidika kabisa mkasema kwamba okay, tayari sisi tumeshaanza kufaidika kwenye uimbaji wetu?
hatujaweza kufaidika kitu.
Ambayo na management kuhusu kipesa, kuingia studio, kutengeneza video, kwa sababu najua ni vitu ambavyo vinaomba pesa nyingi sana.
Yeah. Kwenye studio baba yetu kwanza ni supporter kubwa sana kwetu.
Oh, okay.
Yeah. Na hata sisi wenyewe tunachanga mchango wa kwenda studio.
Yeah.
Okay.
Yeah. Lakini baba yetu ni support kubwa.
Tunaweza sema like sponsor wetu ni daddy.
Yeah.
Oh, that's good.
Yeah.
Yo guys, sitaki niendelee kuwachosha sana, najua kwamba nyinyi mmejitahidi sana kuwa pamoja na sisi, so.
Like, nani ndio anawashitika video?
Ah, okay, unataka kufanya promo, okay. Oh, thanks sana guys, najua kwamba mnaendelea kutufuatilia na mna enjoy sana kuhusu sisi. So mimi nimeangalia video yao, ni video kali sana. So mimi nitapenda, nadhani itakuwa ni swali langu la mwisho kabisa ambalo nitakuwa nataka niwaulize, afu mimi nakacha. So nataka kufahamu nani anawatengenezea video?
Mtu ambaye anatutengenezea video mimi namuitaga manager, tena namuitaga mkali sana yani.
Okay.
Anaitwa Eric
M P N.
MPN ndio jina lake.
Eric MPNA ana labda na channel yake ya YouTube au na page.
Yeah.
Yeah, ukiangalia kwenye video zetu utaona jina lake.
Jina lake linapita mle katikati.
Yeah. Yeah.
Oh, thanks sana, nashukuru sana Eric MP,
N.
N.
Eric MP N. Nishalikalili, nitaliangalia pia kwenye coming soon.
Ndiyo.
Bob. Guys, nashukuru sana kwa time yenu. Najua kama mmeendelea kunifuatilia, msije mkachoka sana. So, tunaendelea kuwaletea vitu vikali. Na wewe ambaye unahitaji kufanya news mbalimbali, una kitu ambacho unataka tukishape kwa pamoja, unaweza ukaniandikia kwa namba yangu. Hii ni 182616594. Ni namba yangu kabisa, tunaweza tukafanya na wewe kipindi ambacho tuta share story mbalimbali. Usisite hata kidogo. Mimi ni Fasha Excel ambaye nakuletea news mbalimbali. Ni presenter nakuletea news, ni director nakuletea movie na vitu vingine kadhalika. Usisite kama kuja unanifuatilia. Endelea kuwa na mimi na kunifanyia subscribe, like, comment. Na dada zangu hapa wana channel yao ambayo inaitwa Hosanna Band. Usisite sana hata kidogo kwenda kuwafanyia like, comment and subscribe. Tarehe 26 ni tarehe ambayo watakuja kukuwekea kitu kikali sana ambacho kitu kitakuwa amazing. Wewe mwenyewe najua kwamba utakuja kuenjoy sana. Ni wimbo ambaye nadhani utakuja kuanza kusikiliza acapella, utapenda acapella afu baadaye utaenda kuwatch wimbo mwenyewe unabeba ujumbe gani. Thanks sana for your time. Thanks. Nashukuru sana kwa muda wenu.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Karibu sana.
Mungu akubariki.
Asante.
Hata siku nyingine. Fasha Excel utanipata katika Power Film RGB, utanipata. Nyuma ya kamera niko na Jay, niko na Pierre ambao wanaendelea kutuletea vitu tupate image amazing sana ambao umetufanya tung'ale tuwe fresh sana. Ni majanja ambao wanajitahidi kufanya kila ambacho mimi ninachokifurahia. Pembeni yangu ukiangalia nina dada zangu wawili ambao wameweza kunifikishia ujumbe wa nyimbo ambayo watakuja kuiachia tarehe 26 ambayo itakuwa ni nyimbo amazing sana. Na imani ya kwamba mwenyewe utakuja kuenjoy sana tena sana zaidi na zaidi. Usisite kuwekea pale chini hata comment ili wajulisha kwamba wewe mwenyewe ulikuwepo katika watu ambao walifuatilia wimbo mwanzo mpaka mwisho. Tunashukuru sana kwa time yako. Ni Jay ambaye anakuandalia location. Tuko na Pierre ambaye anatuchukulia behind the scene. Thanks sana. Thanks very much. Thanks.